Wow. This is big. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Your Excellency Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nakushukuru kwa kukubali mwaliko wangu na pia kuhudhuria The Dream Concert usiku wa leo. Leo tunatengeneza historia nyingine kwa muziki wa kizazi kipya na tasnia ya sanaa kwa ujumla kwa uwepo wako hapa Mheshimiwa Rais. Pamoja na ratiba ngumu za majukumu yako kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa upendo mkubwa umeweza kutenga muda wako na uko hapa na sisi katika kuadhimisha miaka 30 ya mimi kufanya kazi hii ya muziki. Mheshimiwa Rais, safari yetu katika kipindi hiki cha miaka 30 ilikuwa ndefu na mapambano yalikuwa makali sana. Mpaka muziki wetu umefika hapa ulipo leo, ilihitajika nidhamu, uvumilivu, subira pamoja na kuamini katika ndoto tulizokuwa tunazifukuzia. Mheshimiwa Rais, nikiwa mmoja wa waasisi wa muziki wa hip hop kizazi kipya Bongo Flava hapa nchini, ninayo furaha, faraja, amani ya moyo kwa muziki wetu ulipofikia. Mafanikio ni makubwa sasa ukilinganisha na tulikotoka. Kweli bado kuna changamoto, lakini kama tunavyosema mafanikio kwangu mimi tafsiri ni nini? Tafsiri ya muziki huu kwa mafanikio kwangu mimi naangalia vitu vyepesi vyepesi vya kawaida, kama ikiwa mwaka 93, 94 nilikuwa natembea kwa miguu kutoka Mbagala kwenda Posta kwa ajili ya mashindano ya Europe Bonanza ili nipate jukwaa la kusikika na kukamilisha ndoto yangu kuwa rapa. Lakini leo miaka 30 baadaye, sisi tulikuwa tunatembea kwa miguu kwenda kwenye mashindano, tulikuwa tunatembea kwa miguu kwenda studio kurekodi, lakini tulipofikisha huu mziki leo vijana wanakodi private jet kwenda kufanya show South Africa na maeneo mengine ya Afrika na dunia. Ninapowaona kila siku nasema mimi ninapowaona hao vijana napata faraja sana. Nafikiri nakuwa na faraja kwa sababu mimi mwenyewe bado tight, sija lost. Kwa hiyo niko fresh. Kwa hiyo ukiona vijana wanapiga hela unakuwa hauna jealousy. Na namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Mheshimiwa Rais, nikiwa mmoja wa waasisi, ndoto yangu ya kuona muziki huu unatoa fursa ya ajira imetimia kwa kiasi kikubwa. Harakati zangu pamoja na wasanii wenzangu wengine waanzilishi, yani pioneers, hazijapotea bure, ingawa ukweli ni kuwa wengi wa waasisi hawa hawajafaidika na matunda ya muziki huu kama ilivyostahili. Wamefanya kazi kubwa lakini hawajafaidika kama inavyostahili. Lakini hii ni kawaida. Mara nyingine watu wanaosafisha njia sio wanaotumia ile njia kupita. Hata contractors wanatoka Japani, China, wanakuja wanajenga barabara afu wanarudi kwao, watu wengine ndio wanapita katika ile barabara. Kwa hiyo sisi tulikuwa contractors tunajenga hizi barabara. Ni matumaini yangu vijana wapya wataendelea kuboresha zaidi mziki huu kama wanavyofanya sasa, ili tuendelee kukua zaidi hasa kimataifa, tuwe na international stars wengi zaidi, ili tutengeneze fursa zaidi na pia tuendelee kuitangaza nchi yetu zaidi kupitia muziki. Mheshimiwa Rais, changamoto haziwezi kukosekana na bado zipo, lakini kwa kuwa leo ni siku ya celebrations, basi sitazisema hapa. Hapa sio mahala pake, kwani leo ni siku ya burudani, na uzuri kwamba imethibitika kwamba tuna access kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hayo mengine ya changamoto tutayapeleka kwa Mheshimiwa Rais kwa wakati unaofaa. Leo hii wacha turuke ngoma humu ndani. Mheshimiwa Rais, napenda pamoja na wewe, napenda kutambua uwepo wa marafiki zetu viongozi, na waona hapa viongozi wa vyama vya siasa, my chairman Mbowe, I see you. Thank you. Namwona mzee Kinana, mteja wangu, siwezi kusema kwenye biashara gani, namuuzia kidogo kidogo.
Namuona Mzee Kinana, thank you very much. Namuona Jenerali Ulimwengu, thank you very much, my father figure. Jenerali Ulimwengu alikuwa na kipindi kinaitwa Jenerali on Monday. Hicho kipindi kilikuwa kinahoji watu makini tu. Siku hiyo nimekaa napigiwa simu naambiwa unahitajika na Jenerali Ulimwengu ukahojiwe. Nikasema mimi mbona anahojigi watu makini tu? Sasa mimi ameniita huko niende nikafanye nini? Lakini kunihoji kule kuliniongezea confidence, na ndio maana mpaka leo wanasema Sugu kichwa. Ni kwa sababu ya kupitia kwenye mikono ya wazee kama hawa, jenerali na wengine viongozi wangu na kadhalika. Napenda kushukuru uwepo wa marafiki zetu mabalozi kutoka nchi mbalimbali za Europe, mabalozi kutoka ubalozi wa Marekani, Mr. Bright, I see you over there. How you doing? Hope you're having fun. Thank you, thank you for coming and everybody. Nafurahi kuwepo hapa na familia yangu. Mtoto wangu anaangalia kila Nehemia akiongea ananigeukia, "Dad, is this you? Nehemia talking about?" My wife, my family, entire family imekaa kwenye ile meza pale next kwenye meza ya Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mimi kupiga mziki wa hip hop. Nashukuru sana kwa accolade hii. Viongozi mbalimbali wa kisiasa, kijamii, wasanii wenzangu mliokuwepo hapa, asanteni. Wakurugenzi wakuu wa taasisi za serikali, umma na za binafsi, bila kusahau wadau mbalimbali wa tasnia ya muziki na sanaa, pamoja na mashabiki mliopo hapa na wote wanaofuatilia tukio hili popote duniani. Karibuni sana, asanteni sana. Mimi na wasanii wenzangu tupo tayari kuwaburudisha usiku wa leo. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa ridhaa yako, naomba niwaburudishe sasa. Asante sana.